E bana, sasa hivi trending mpya mjini ni haya mashuka, na kama utakuwa umepita kwenye mitandao utakuwa umekutana na viutani kuhusiana na haya mashuka ya Kimasai, ambapo watu wanashauri bwana, ukiwa unatoka kwenda kwenye mihangaiko yako usiache kulibeba, huwezi kujua kuna lolote linaweza likatokea na wewe mara ukaibuka kwa bilionea au milionea, kama ilivyotokea kwa bwana mkubwa Laizer ambaye ni bilionea mpya aliyetangazwa hivi karibuni. Sasa AYO TV sisi tumefika hapa Mwenge kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanahusika na haya mashuka.
Naitwa Yusuf Mtambo.
Biashara kabla ya hichi kilichoanza kutokea juzi baada ya bilionea Laizer kutajwa, ilikuwaje biashara ya mashuka na sasa hivi ikoje?
Mwanzo ilikuwa kidogo inaenda slow slow, lakini toka jamaa huyu amepiga mzigo ule, basi imekuwa kama vile watu wamefunguliwa. Maana unajua Tanzania bwana, watu wanaishi kwa fashion, wengine kiimani. Kwa hiyo toka jamaa huyu ameshinda hiyo, amepata hiyo madini hayo na amepata mzigo ule, wateja kidogo wameanza kuja wingi kuulizia.
Mwanzoni ilikuwa ni bei gani?
Tulikuwa tunauza 13,000, 15, lakini sasa hivi mpaka 20 inafika hapo.
Na yanatoka
Yanatoka.
bwana, na wakija wanaelezeaje labda kiimani bana, mimi au nataka tushuka na sema anakupangaje mpaka unajua hii ni ya bwana Laizer hii?
Wengine wakija naulizia rangi mara nyingi. Sasa umeona yule bwana kapiga nyekundu ile, basi kila mtu naye anataka rangi hiyo hiyo.
Kama tulivyomsikia bwana Yusuf Mtambo ametueleza namna gani ambavyo kipato kimeongezeka kidogo kutokana na trending ambayo iko mtandaoni kuhusiana na haya mashuka,
Sasa hivi kidogo tunaona wengi wameanza kukuja kuyatafuta kwa wingi kidogo,
tofauti na zamani.
tofauti na zamani.
Zamani kwa siku mlikuwa mnaweza mkapata wateja wangapi ambao wanaweza kuulizia mashuka ukadiria?
Kadiria unaweza kupata 5, 6.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi kidogo afadhali wanaweza kupatikana 10, 15.
na wateja wakija waelezi bana, mimi nataka ili shuka kwa sababu nimemwona bilionea Laizer bwana.
Hicho ndio kinachovutia kwa wingi, ndio kinachosababisha wanakuja kununua, kwa sababu zamani walikuwa hawaonekani. Toka jamaa aonekane yupo vile na miela yake, basi watu wote wameona kama ndo fashion sasa hivi imetokea.
Wewe hapo una duka lako linaitwaje?
Kibanda ni namba 48.
Naitwa Jacqueline Mo, napatikana Mwenge Vinyago, duka namba 76A. Mimi ni Mchaga lakini nimeamua kuvaa hivi kwa sababu bilionea Laizer amevaa hivi na pia anazidi kuongelea vizuri ili vazi la Kimasai liwe na bei nzuri zaidi. Kwa sasa hivi biashara yake itaongezeka kwa sababu tayari Masai ametuongezea soko kwa watalii ndani na nje. Kwa hiyo bei ya zamani angalau tulikuwa tunauza 15, lakini sasa hivi 18 mpaka 20.
Kama unapendezwa na ripoti za Millard Ayo na ungependa kuniongezea nguvu nizifate zaidi popote na wakati wowote, nipate kwenye Cash App kwa jina la Millard Ayo, M-Pesa 0748 40 00 50.